Okay, mtazamaji wa Fety Media, ni matumaini yangu umzima wa afya kabisa. Kama kawaida yetu kuletea habari mbalimbali kuhusiana na burudani, lakini pia habari mbalimbali kuhusiana na mikasa. Kwa hiyo siku ya leo na habari nzito sana kimhusu Harmonize pamoja na Alikiba, lakini Diamond pia anahusika. Kikubwa tu nikukumbushe, ambaye wewe bado hujasubscribe na unataka kujiunga na familia ya Fety Media, utabonyeza alama ya kengele ama notification ili uweze kuwa mtu wa kwanza zaidi kupata habari zetu. Lakini pia kule Instagram tunapatikana kama Fety Media. Ukitufollow utakuwa umetisha kinoma noma. Ukisubscribe usipobonyeza alama notification itakuwa ni ngumu kidogo, kwa sababu itakuwa ni mpaka uingie YouTube ukaandike Fety Media ndo utaona habari zetu ama utaziona pale mwanzoni, ila ukibonyeza alama ya kengele itakuletea kama ujumbe vile, kama message. Kwa hiyo itakurahisishia kwa haraka zaidi. Leo nipo na brother hapa, tutakwenda kuongea mambo mengi sana kuhusiana na kitu ambacho amekifanya mtu mzima Alikiba. Brother, mambo vipi?
Salama vipi?
Kama kaa kwema.
Kwema kwema.
Okay, unamzungumziaje Alikiba?
Ninavyomzungumzia Alikiba, unaposema Alikiba, jina kwanza la Alikiba ni brand. Ya Alikiba ni brand ambayo mpaka sasa hivi yani ipo juu, kwamba unapomzungumzia Alikiba ni king. Yep.
Okay, sasa Alikiba ameweza kuonesha show love kwa wadogo zake. Hapa namzungumzia Harmonize, Diamond ni kama wadogo zake kwa sababu kimziki Alikiba ndo mtu ambaye ametangulia. Hii swala wewe umelipokeaje?
Hili swala mimi nimelipokea fresh kwa sababu ni upendo na anaonyesha support kwa wadogo zake, anaonyesha support kwa wasanii wenzake. Ni nzuri sana, nimeipenda na nampongeza sana Alikiba kwa sababu ni wasanii wachache sana wanaweza wakafanya vitu kama hivyo. Ya Alikiba ni msanii ambaye ana moyo wa kipekee, ana show love kwa wenzia na anaonyesha sana support. Kwa hiyo ni kitu ambacho ni kizuri sana. Yeah.
Kuna baadhi ya watu wanasema kwamba wadogo wamempita kwa saizi, yani design kama amedrop ipo chini.
Kudrop kwenye mziki ni kawaida, lakini kwa Alikiba ni kitu ambacho sio cha kweli. Unapomzungumzia Alikiba ni kama kasha maintain sehemu ambapo hayupo. Kwa hiyo ka maintain, yani Alikiba sio kwamba kashuka wala, yani alipokaa kakaa. Kwa hiyo ni sidhani kama atakuwa ka drop. Alikiba bado anaenda juu. Yeah.
Okay. Kwa ukaribu wa Alikiba na Harmonize kuna picha moja ilionekana kwamba wamepiga wote kwa pamoja, ushaona. Lakini tuliweza kuona Harmonize akaiposti na kuandika maneno yake, lakini Alikiba hajawahi hata kuiposti. Ili wewe unalizungumziaje?
Kuposti kitu sidhani kama ni kitu kibaya. Alikiba nani Harmonize aliposti kwa upendo kwamba ameposti, lakini Alikiba huwezi jua ana mambo mangapi. Sio kwamba muda wote atakuwa anachezea simu au muda wote atakuwa mtandaoni. Kwa hiyo ni mtu ambaye ana mambo mengi, ana ratiba nyingi. Kwa hata kama alivyoposti Harmonize inatosha tu kuonyesha kwamba wako close, wanawasiliana, wanapeana support. Kwa hiyo hivyo tu. Kwa hiyo kwa Alikiba kwamba kutokuposti ile picha wakiwa pamoja sio mbaya. Anaweza akaiposti Harmonize na mambo mengine akaendelea.
Na kuna watu wengine wakasema oh, Harmonize ndo aliomba picha si nini, anajaribu kujiweka karibu.
Hapana, unajua mkikutana kama wasanii lazima mpendane, kwa lazima muwe pamoja. Kwa kupiga picha sio kwamba mtu amemuomba, hapana, wale ni wasanii na lazima wanazungumza. Kwa kupiga picha inaonyesha kwamba hapo karibu wanasapotiana. Kwa hiyo sidhani kama kuna mwenzie aliomba bwana tupige picha, hapana. Kwa nadhani ni support tu anazo show, yani hivyo.
Okay, Single Again inaendelea kusumbua huko nchini Marekani, lakini pia Nigeria tumeweza kuona Davido ameiposti. Unaizungumziaje kwanza Single Again? Yeah, Harmonize.
Single Again ni ngoma kali, inafanya vizuri sana nje hata hapa Bongo. Kwa hiyo ni ngoma ambayo ni kali, inapendwa na kila mmoja. Hata ambaye sio single anaipenda hiyo ngoma, ni ngoma nzuri sana.
Naona mpaka kina Davido mastaa wakubwa kina Don Jazzy wameiweka status, kuna time wanaimba nini. Kuna watu wanasema kwamba huu ni wakati wa Harmonize Diamond design kama anaenda kuchukua nafasi ile ya Diamond. Kuna ukweli?
Ukweli upo kwa sababu akijituma anaweza kufika ile level ambayo kashaifikia Diamond na kumpita. Kwa hiyo ni kujituma tu, akiendelea kujituma kufanya ngoma kali, ya anaweza kwenda mbele zaidi.
Labda kwa upande wako ungependa fanya na nani?
Mi remix ya Single Again mi ningependa zaidi ni afanye na wasanii kutoka nje. Mfano labda Nigeria so au South, so nilikuwa napenda sana hiyo Single Again afanye na wasanii wa huko nje.
Unadhani labda Single Again imesaidiwa sana na Kiki kuwa pale nyimbo kwa kubwa zaidi kama vile.
Ukianza kwanza na nyimbo yenyewe, nyimbo yenyewe ni kali, beat yenyewe kali, kaimba vizuri. Kwa hiyo nadhani aina ya wimbo alioimba umemfanya mpaka umefanya vizuri. Yeah. Hivyo.
Kuna watu nakumbuka kuna siku za nyuma, kwa sababu nimekuuliza hiyo swali, siku za nyuma Harmonize alikuwa anaposti clip Yani kama design kama anataka kufanya collab na Chris Brown hivi. Kwa hiyo watu wakaichukua kama hizi kiki za nyuma nyuma hizi zimemsaidia kidogo.
Hapana, unajua kwamba kiki sidhani kama zimeusupport ule mziki au ile nyimbo yenyewe inajitosheleza yenyewe kwenda mbali. Nyimbo yenyewe kali, nyimbo yenyewe ina ujumbe, nyimbo yenyewe ni nyimbo ambayo ni nzuri sana hata kuisikiliza, yani uchoki kuisikiliza. Kwa hiyo mtu unavyoisikiliza ile nyimbo ni nzuri, kapangilia verse mpaka beat. Kwa hiyo nadhani kaua sana kwenye ile nyimbo. Yeah.
Kwa mwakani labda unategemea labda itachukua tuzo vipi?
Yeah, kama ikishindanishwa inaweza chukua tuzo kwa sababu ni ngoma kali sana kwa mwaka huu. Kibongo bongo amna mpaka sasa ngoma ambayo inaweza ikawa ni nzuri kuliko ile ngoma. Ile ngoma iko vizuri sana.
Unamshauri nini Harmonize?
Mimi ninachomshauri aendelee kufanya kazi, ajitume, awe na bidii katika kazi. Yeah, atafika mbali sana. Yuko vizuri. Mimi namwombea dua.
Lolote la kumalizia kwa wadau wa Konde Gang ambao wanakutazama
Cha kumalizia bwana, mimi naomba tuendelee kutusupport, waendelee kusupport muziki mzuri kutoka Konde Gang. Yeah, mambo mazuri yanakuja. Kwa hiyo wa show support hivyo hivyo, wasichoke kutusupport.
na kwa wadau wa Kings Music je?
Nao watusupport. Watu wote watusupport, wawe Kings wawe Wasafi, wote watusupport. Kwa hiyo ni muziki ambao ni wa Tanzania, ni muziki wetu, kwa support ni muziki wetu, tunaupeleka muziki wetu mbali. Kwa akifanikiwa Harmonize kama limefanikiwa taifa. Kwa hiyo tuendelee kusapotiana tu. Yeah.
Binafsi ningetamani sana hiyo Single Again remix wafanye Harmonize na Alikiba.
Yeah, inaweza ikawa poa tu. Kwa hiyo niko vizuri.
Au kwa upande wako labda wewe unaona akifanya na mtu wa nje ndio inakuwa kubwa au akifanya na Alikiba inakuwa kubwa?
Mimi nahisi afanye na mtu wa nje. Yeah, inaweza ikawa vizuri.
Kama nani? Kama Davido, maana kina Davido wameipenda, kina Don Jazzy.
Yeah, wasanii kama hao kina Davido ndio kufanya nao remix kwa sababu ni wasanii ambao kwanza ni wakubwa ambao wanaweza wakaiboost nyimbo ikafika mbali sana.
Kati ya hao wawili wewe unapenda fanya nani? Wakina
Yeah.
Okay, basi ndugu yangu hapa ni mmoja kati ya wadau wa Konde Gang pale. Kuna mambo mengi sana amekwenda kuongea hapo na tumeweza kuyachukua na kama ulivyosikia mtazamaji wa Fety Media. Kwa hiyo tu nikukumbusha ambaye wewe bado hujasubscribe, utabonyeza alama ya subscribe na pia notification. Labda kwa upande wako ungependa fanya na nani?
Mi remix ya single Again mimi ningependa zaidi ni afanye na wasanii kutoka nje. Mfano labda Nigeria so au South. So nilikuwa napenda sana hiyo Single Again afanye na wasanii wa huko nje.
Unadhani labda Single Again imesaidiwa sana na Kiki kuwa pale nyimbo kuwa kubwa zaidi kama vile?
Ukianza kwanza na nyimbo yenyewe ni kali, beat yenyewe kali, kaimba vizuri. Kwa hiyo nadhani aina ya wimbo alioimba umemfanya mpaka umefanya vizuri. Yeah. Hivyo.
Kuna watu nakumbuka kuna siku za nyuma, kwa sababu nimekuuliza hiyo swali, siku za nyuma Harmonize alikuwa anapost clip yani kama design kama anataka kufanya collab na Chris Brown hivi. Kwa hiyo watu wakaichukua kama.